Sasa niko hapa, walipopiga simu walisema mimi ni Moravian, si ndio? Na kwa nini wananiita Moravian? Labda tu niweke wazi. Mimi nimefanya na kanisa la Moravian kwa nafasi kubwa sana kwenye kazi na wamenilea kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi baba yangu ni mchungaji wa kanisa la Baptisti. Umeanza kulielewa? Mimi baba yangu ni mchungaji wa kanisa la Baptisti. Nimezaliwa kama Mbaptisti, lakini baadaye ukifika umri unachagua, utaenda wewe utachagua. Nikachagua kwenda KKT. Baada nilipokwenda KKT nikaenda kusoma. Nilipomaliza chuo nilianza kukaa na mama ambaye ni Moravian pale Mbalizi mjini. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kunilea. Wale Moravian wakaanza kunitumia kanisani kama hivi. Kwa hiyo nikaenda kuwa nao. Nilipokuwa nahamia huko pia wakapiga simu kwamba yule kijana wote natoka huko anakuja Sumbawanga. Kwa hiyo wakanipokea wao, hawakanipokea wa KKT. Pamoja na kwamba mimi nikaa naishi kwa KKT, lakini walionipokea kiroho walinipokea wa Moravian. Siku ya kwanza nafika huduma ya kwanza nilienda kwa Moravian kama natambulisha mtoto wao nimekuja, lakini hawakujua kwamba mimi ni MKKT. Kwa hiyo nakwambia mimi ni MKKT, watu wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na hiyo ndio sababu kubwa wanaposema mimi ni Moravian, kwa sababu wao wengi nilipokutana nao wapendwa, nimekutana nao Moravian. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaomba umsalimie jirani yako. Tazame jirani yako. Mwambie Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Wakristo wao hawana tabia ya kusalimiana, akifika tu hapa anaanza kuimba. Mwambie Bwana Yesu asifiwe. Ukiona haangalii vizuri uwe na wasiwasi kama sio wa upande ule. Sema Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umpendi, mnang'ang'ania mchumba, sema hivyo hivyo, sema Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo useme. Hata kama unaamini kwamba haiwezekana ugonjwa wa jana ameniloka, wewe sema tu Bwana Yesu asifiwe. Hivyo. Maana watu wanafikiri eti akisema Bwana Yesu asifiwe kwa mchawi, eti mchawi atamloga. Na Mungu anaona kama basi kama Mungu kadogo kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu kama kadogo kadogo. Sasa mimi niliambiwa huku na sasa nifikiri hapo patakuwa na yaani wako vijana hapa. Mama niliambiwa kuna sherehe ya vijana, nikasema hapa kuna vijana hapa. Na leo nimesikia kichwa, mama amesema kichwa kinasemaje? Kinasema kijana msingi wa nini? Msingi wa kanisa na chachu ya maendeleo. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi niwapo kanisani na niwapo shuleni, walimu tunapataga wivu. Sijajua Mungu aliweka nini kwa walimu mpaka sasa hivi wanatafutaga. Yaani mwalimu kama mwanafunzi haandiki, anatamani akashikilia ule mkono wa mwanafunzi hata yaani amsaidie kuandika pale anapoandika. Yaani anakuwa kule ndani, ina maana huyo mwanafunzi tayari anaanza kufeli sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikiwa na wanafunzi kama hivi, nikiwa kanisani, naichukulia kanisa kama wanafunzi. Kwa hiyo kama mwanafunzi sasa hana hata pa kuandika, naamini shetani sasa akija akampiga sana tu mmoja ameanguka. Sasa mimi nitakuwa sasa kazi yangu sijafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina kitu kidogo hapa, tutatembea kwa nafasi kwa muda, kwa sababu naona kama tuna muda mfupi. Kinasema yafahamu mambo muhimu yatakayokufikisha katika mafanikio yako. Sasa waliniambia kuna vijana, ndio maana nilikuja na hili somo. Lakini ninapotazama hapa kuna mzee namuona huyu, kuna mwingine na baba pale nimewaona hao. Kuna mwingine tena mzee hapa yuko hapa, anyoshe. Yuko bibi huko, wako watatu. Sasa leo natamani nizungumze kidogo hapa, hatutaenda kwa mfululizo nilioweka hapa kwa sababu ya muda. Huu mfululizo ni mrefu kidogo.
Tuanze tuingie kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Kumbukumbu la Torati 28. Mimi napendaga sana wanafunzi wakisoma, naamini kwamba sasa nafuatana nao. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 11. Naomba niazime maiki moja hapa, maana nimeona kama kuna maiki. Umpe huyu. Si nani ya vijana? Mpe huyu ndio atakuwa anasoma. Na mwingine naona Biblia hapo. Sio Biblia. Aha. Sina wewe baba unayo hapo kaka. Umo huna. Sasa unashika simu tu. Yaani simu wanafikiri imeletwa. Hii teknolojia haijaletwa tu. Imeletwa kwa sababu Yesu anataka kufanya kazi nayo. Sasa ukisoma kwenye kitabu hiki, naomba usome kidogo kwa sababu ndo tunaanza, lakini nitamani tu nisome niseme nimesoma.
Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 11 anasema Bwana atakufanya uwe na uheri. Maandiko tofauti kidogo na sentensi zilizoko duniani. Anapokuambia atakufanya uwe na uheri, maanake anazungumza kwamba utakuwa na utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na uheri, maanake utakuwa na utajiri. Lakini utakuwaje na uheri au huo utajiri? Anaanza kusema ule utajiri nayo utaongezeka. Anajaribu kuzungumza vyanzo. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu kuzungumza vyanzo vya mtu kwa tajiri. Sasa kwenye vyanzo hivi vya mtu kuwa tajiri, kibiblia, Mungu alipomuumba mwanadamu hakumpa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Natamani unisikilize kwa makini. Mungu hakumpa fedha mwanadamu, wala hakumpa gari, wala pikipiki hakumpa. Twende, nataka nikupeleke kidogo alafu uanze kujua. Unajua kuna watu wameanza juu, hawajaanza chini, halafu anaanza kulalamika. Mungu kabla ya mwanadamu hajamuumba alimwekea, alimtengenezea mazingira ya kuja kuishi, lakini mazingira yale alitengeneza ardhi, akaweka wanyama na akampa mwanadamu mamlaka ya kumpa kwamba huyu ataitwa kuku, huyu ataitwa ng'ombe, huyu ataitwa mbuzi, huyu ataitwa kondoo. Mwanadamu ndiye aliyempa mnyama yule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaanza kumsisitiza mwanadamu kwenye mstari huu kwamba kama mwanadamu unataka kuwa na wingi wa uheri, lazima urudi kwenye misingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye misingi ya makubaliano. Msingi wa makubaliano ya mwanadamu na Mungu ulifanyika kwenye ardhi na kwa wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa fedha wala sio kwa dhahabu. Maana kwenye ardhi aliweka dhahabu, lakini pia katikati ya dunia juu ya ardhi akaweka wanyama na miti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakumtengenezea frame za maduka hizo, hakutengeneza. Na ni gumu kidogo ilisoma nao zungumzo, utanielewa polepole. Ni gumu kidogo kwa sababu Mungu anachotafuta kwa mwanadamu, anatafuta jambo la kwanza tu, agizo alilolitoa kwake ndio analolitafuta ili mwanadamu afanikiwe. Alimwambia hivi mwanadamu, msikilize kwa makini. Anasema hivi, enenda duniani ukailime ardhi na kuitunza. Si ndio agizo? Jamani, si ni agizo?
Agizo au ilikuwa ni kikao wamekaa? Twende, niona na nafikiri nazungumza na watu kama kana kwamba hawajawahi kusoma Biblia. Hii huo mstari kwenye Biblia utausoma kabisa. Mungu anamwambia mwanadamu kwamba nenda duniani ukailime ardhi ukaitunze. Ile agizo hakuna hamjawahi kulisoma. Tuanze kulisoma tena. Maana naona kama kuna mtu amekaa kimya. Yaani kuna mtu bado hajalipata. Agizo hili la msingi ndio linalofanya Adam anapokaa duniani akiwa kijana, Adam akuwa mzee anapomwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hajaoa kwa lugha nyepesi. Maana baada ya kumwagiza ndipo alipoanza kumtengenezea Eva. Kwa maana hiyo alikuwa na akili timamu. Amen. Amen. Sasa mimi humu nazungumza na Adam na Eva wakiwepo wote. Umeelewa haraka haraka hiyo? Wakiwepo wote. Ndio nitakachozungumza leo hapa. Lakini ili mtu afikie hapo, ili mtu afikie hapo, ili mtu afikie hapo, Mungu anachotafuta kwa mwanadamu sasa anatafuta akili. Na huwezi ukanielewa haraka haraka. Anatafuta akili. Mimi naomba huyu watu mnisikilize kwa makini. Hapa huyu jamaa si ndio mwenyekiti sijui wa ujenzi sijui wa kanisa. Maana mimi ndio mwenyekiti wa ujenzi na kutoka. Anatangaza mchango wa bomba, mnisikilize kwa makini. Anatangaza mchango wa bomba, anasema tunatakiwa kutoa shilingi ngapi? 3,000. Mpaka anaanza kutembeza kikapu. Mnisikilize. Mwanadamu anatembeza kikapu. Jamani, 3,000 tunaomba 3,000, anatembeza kikapu. Kwa nini anatembeza kikapu? Mnajua kwa nini anatembeza kikapu? Watu watoe. Ufahamu wa mwanadamu ili atoe, lazima atengeneze mindset ya kusema atapata kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama hatakutengenezea kwamba utapata kitu fulani, ukifanya hivi utapata kitu fulani, huwezi ukaenda. Ndivyo mwanadamu alivyo. Ndivyo mwanadamu alivyo. Lakini Mungu anahitaji mtu mwenye mipango. Hebu sema mpango. Hebu sema mpango. Naomba sema mpango. Naomba sema mipango tena, mwambie hata jirani yako mpango. Mungu hajawahi kuleta fedha pasipokuwa na mpango. Yaani mnisikilize maombi ya pendo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na Mungu anasema naam. Sema mimi Baba ninaomba nipate gari. Anasema ndio mwanangu, la nini? Kwa sababu John ana gari kubwa na mimi nasema hata gari kadogo mimi nacho naona aibu kwa sababu John ana gari kubwa. Anasema mwanangu, samahani umechelewa. Anakaa kimya. Baba, baba, katika jina la Yesu anasema anatafuta Mungu mpango. Yaani mpango, nitakuwa tutasoma hapa. Mpango una tabia ya kutengeneza pointi muhimu. Mpango una tabia ya kutengeneza directive. Wewe unatoka wapi, unaenda wapi? Yaani tofauti tulizo nazo hapa, mwingine ana hela na asiyekuwa na hela. Tofauti zetu sio kwa sababu labda huyu mwingine alizaliwa kwenye familia ya watu wenye akili. Tofauti tulizo nazo ni kwa sababu mipango tulionayo ni tofauti. Na ndio maana hapa tunatembezeana vikapu. Lakini kama tungelikuwa na mipango, kwa mfano mtu akasema mimi Mungu na nitatengeneza ile bomba, lakini kufika mwakani Mungu na nafanya 1 2 3. Katika 1 2 3 nayofanya nitatoa bomba, utanipa hela. Utaona kama Mungu ni mzembe. Yaani utaona Mungu kama ni mzembe, hujanielewa. Hauwezi wewe ukatangaza umma tu tukaanza kutembeza kikapu ikita sadaka huko. Takutafuta shilingi 3,000. Kama tungelikuwa na watu ambao kanisa lingekuwa limefika sehemu limefundisha watu wao na mipango maalum, halafu kwenye mipango yao ile wao na namna ya kuisimamia na kuomba kwa Mungu vizuri, tusingekuwa tunatengeneza vikapu hivi vya kuzungusha. Mimi Nimekataa. Mimi nimekataa. Na ndio maana mimi unikuti nazunguka na kikapu. Mimi ndo mwenyekiti wa ujenzi kwenu. Na niliwaambia mtajenga, lakini mimi sikufanya kikapu. Kama wewe Mungu wako alikufa, baki nyumbani kwako na hela zako. Alafu uone kama sisi tutajenga. Mimi sitembezi, nimegoma. Na niliwaambia mnanichagua mimi, mnakubali? Kama mnakubali, mjue kwamba hakuna kutembezeana vikapu wala hakuna kuombana. Sababu mimi siwe kama mtumwa anaanza kutembeza, naomba tu nipe hata 500 ndio nifanyie kazi mimi. Yaani mimi nianze kuomba omba. Omba omba wako kule kule na wengine wamo na humu kanisani. Hamjanielewa bado. Omba omba wanakuwa barabarani kule, na wengine sasa unakuwa mwenyekiti wa kamati ya ujenzi unakuwa omba omba kanisani. Sasa kuna tofauti gani omba omba wa kule na wa kanisani? Tofauti zake ni zipi? Si ni omba omba wale wale tu. Ngoja nikusomee. Utanielewa tu. Ngoja nikusomee. Kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Nikusomee maana ninaposema mpango mtu hajanielewa. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 28. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 28 tunaanza mstari wa 9. Maana mtu tunageuka, watu hapa wanafikiri sisi tunafika huko tunaanza mpango wa mwanadamu ndio kila kitu. Akili za mwanadamu.
Mambo ya Nyakati sura ya 28 mstari wa 9, nao unasema, nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Jihadhari basi kwani Baba amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatende hivyo.
Amen. Amen. Aisha tu hapa. Anasema hivi, mwanangu Sulemani, mtoto wake anasema naomba. Anasema msikilize mwanangu. Mjue sana Mungu wa baba yako. Anasema kwa nini? Kwa sababu Mungu hutafuta tafuta mawazo ya fikra. Kwa maana hiyo wanadamu hawana mawazo. Hivi unanielewa vizuri ninachosema? Angetafuta yangekuwepo. Hutafuta tafuta mawazo ya fikra. Sasa nataka ukaa kwenye hapa maeneo. Mawazo ya fikra ni tofauti na mawazo, kwa sababu wazungu wameweka vizuri. Wazungu wamesema kuna kitu kinaitwa thought. Sawa. Kuna kitu kinaitwa thinking, kuna kitu kinaitwa deep thinking. Ni vitu viwili tofauti, ni vitu tofauti. Thought, kuna idea, kuna deep thinking. Kwa Kiswahili tunasema mtu ana mawazo. Yale mawazo ya kulia yanaitwa? Yaani yule mtu, yaani mtu analia yule ana mawazo ya kumuumiza anaitwaje? Yanaitwaje? Sasa mawazo ambayo Mungu anayatafuta kwa mwanadamu, hutafuta tafuta mawazo ya fikra, yaani mawazo yenye kufikiri, kutafuta kitu. Na ndio maana kuna mtu anakaa leo anaanza kugundua hii simu ulionayo hiyo, hii simu hiyo umeiona hii simu yenye Android hii. Umeiona hii simu kama hii. Maana hii simu ya Android ya hii simu. Siku moja nilikuwa nachezea simu ya namna hii. Siku moja. Hii simu ina mambo mengine magumu sana kule ndani.
Nilikuwa nachezea mle ndani, nikaanza kufikiri kama huyu jamaa alitengeneza hii simu, nina uwezo wa kupiga simu kambani. Na kwa nini kipiga hizi zingine hazipigi video call na zingine zinapiga video call? Kuna tofauti gani? Kumbe mawazo Mungu anachokitafuta ni mawazo ya mtu apate kuyatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanadamu ndani Mungu alivyomfanya ametengeneza uwezo mkubwa sana kule ndani kwake. Sasa Mungu anachohitaji, anahitaji mtu mwenye mawazo, mwenye mpangilio, mwenye kuweza kusimamia mipango yake. Sasa shida ya mwanadamu yoyote unapokwenda hapa, unapotuona hapa, shida yetu mahali hapa, hata hili kanisa tumejenga dogo, unaona tumejenga dogo, ukubwa huu ni matokeo ya mawazo ya kwetu kule ndani. Ukiona watu wanajenga ghorofa ni matokeo ya ndani, kwa sababu kabla ya ghorofa haijatokea ilianza kwanza kwenye nini? Hujanielewa? Haujanielewa bado? Angalia mabati, uangalie jengo. Aliyechora ramani ya hili jengo hakuanza jengo kuchora kabla hajachora wapi? Kwenye akili, si ndio? Kwenye akili, si ndio? Hasa kwenye akili huku ndiko ambako kuna kila kitu cha mwanadamu. Mpango wa mwanadamu, mpango wa Mungu aliupachika kwenye akili za mwanadamu. Yaani Mungu akili zake akachukua mipango yake akaiweka kwenye akili za mwanadamu, akaiweka kwenye makuu, kwenye akili za mwanadamu akaweka. Alipopachika mipango kule, alitegemea mwanadamu aanze kureveal, kuonyesha kile alichoweka nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukikutana, mimi nasema Makristo wajinga. Akikutana na mtu ameanza kuwa na hela, anaanza kusema Freemason, ndio Makristo majinga. Ukikutana naye unasema wewe ni Mkristo mjinga. Kama wewe unasema kwamba ukikutana na mtu anaye unasema ndio Freemason, wewe ndio Mkristo mjinga. Tena hutakuwa na hela. Kwa taarifa yako. Kwa sababu mpumbavu siku zote hufikiri mabaya juu ya mwanadamu mwingine. Situkani, ni Biblia. Unaposema mpumbavu ni maandiko. Anaposema hutafuta mawazo ya fikra, manake hivi, kama mimi kwa mfano, mimi nitachukulia mfano wa mtu ambaye anayeanza. Nimpe mfano wa mtu anayeanza, mfano mwepesi wa mtu anayeanza. Kwa mfano, hakuna mtu anayezaliwa na fedha. Yupo mtu aliyezaliwa na fedha hapa? Hakuna. Hakuna mtu ambaye amezaliwa kwa sababu familia yake ilikuwa kubwa, ila kila mmoja alianza kutafuta. Hasa kutafuta kule alianza kwa mipango. Kwa mfano, ana wazo la kuwa na shamba kubwa. Mtu anakuwa na wazo la kuwa na shamba kubwa, pengine ekari 200. Hawezi akazipata ekari 200 tu, boom, ndio amezipata, si ndio? Lazima aanze kusema nitazipata pataje? Ndio swali lake la kwanza. Nitafanya nini ili nizipate? Ndio swali lake la pili. Anaanza kuangalia nafanya nini sasa? Swali lake la tatu. Kama unataka kufanikiwa, lazima uwe na maswali haya. Swali la kwanza, kwenye mpango wako, usiwe na mipango midogo midogo, uwe na mipango mikubwa mikubwa, ndio Mungu anakufanikisha. Usiwe na mipango midogo midogo, uwe na mikubwa mikubwa ya mamilioni milioni, hata kama huna hata 100. Yaani watu wananyesha. Mmoja anaitwa Msomba pale Utengule, alinipa nyumba ya kwake, ilikuwa na chumba sebule, akaweka na marumaru, nyumba nzuri. Halafu nikaanza kufikiria hii nyumba nzuri nitaishi kwa muda gani? Sababu ni nzuri, unaweza ukatekwa kwenye nyumba nzuri ukafikiri ni kwako, kumbe sio kwako. Sasa nikaanza kufikiria hela sina, nafanyaje? Kiwanja ninacho. Siku ya kwanza nilienda nikashinda kwenye kiwanja changu. Siku ya pili nikashinda kwenye kiwanja changu. Nilipokwenda siku ya tatu kushinda kwenye kiwanja changu, Kilikuwa na kisuguu. Nikaambiwa hivi, siku tatu zilizoshinda ulikuwa umefyatua tofali 500. Nikasema hili inaweza ikawa wazo bora hili la kufyatua tofali mwenyewe. Nikaenda siku ya tatu na jembe na nimekwenda pale. Nimefika pale na jembe, najiuliza maji nitapata wapi? Sina. Swali linakuja, utafyatua matofali bila maji? Nikasema haiwezekani. Nina maswali nataka kutoka kwenye nyumba ya kupanga. Shilingi 75,000 zinaniumiza kila mwezi kutoa. Lazima uanze kwanza kufikiria. Usipokuwa na mipango, akili ikaja ikasema hivi, mtafute mtu anayejenga, fundi. Mimi ni mwalimu jamani, fundi, mafundi hao wanaojenga na mwiko wale, si mnafahamu? Mtafute ile fundi, alafu ufanye kazi naye mwezi mmoja, uweke ile hela shilingi 100,000, umwambie itakutafutia matofali mwenyewe. Nikaenda kwa fundi, brother, mimi sihitaji hela, nataka matofali 3,000. Akasema nitakufuata. Nataka kutoka, sina uwezo wa kutoka, nimekopa mshahara wangu, alafu biashara yangu nimeingia hasara, alafu sina hela, ila nataka kutoka kwenye nyumba ya kupanga, maana 70,000. Nina mshahara wa 100,000, nikichukua 100,000 nalipa 70,000, nabaki na 30. Lakini natakiwa niwe na nyumba. Hivyo umeelewa? Lazima uwe na mipango. Kwenye mipango, nilipofanya kazi mwezi mmoja, akaniambia nina shilingi yako 150,000. Nikachukua ile 150,000, nikamwambia brother, matofali tunapata wapi? Akasema hayatoshi, haya yatakuwa matofali 1500 na utakuja safirisha. Nikamwambia unafikiri nifanyaje? Akasema tafuta hela nyingine. Nikasema twende mwezi mwingine. Nikafanya mwezi mwingine, nikawa nimepata shilingi 300,000. Nikamwambia sitaki kula hiyo hela, sitaki kula kwa sababu kula ninakula, isipokuwa sina uwezo wa kujenga kutafuta matofali 3,000 ya chumba tu. Yaani nina akili ya kutafuta chumba sebule tu. Nilipofikisha matofali 3,000, Mungu aliniambia kitu fulani hivi. Alisema, mwanangu, sasa nimeiona juhudi yako. Yaani kama vile maajabu. Naona ndio anasema nimeiona juhudi yako. Ni kama baba mmoja amekuja anasema, mwanangu, nimeiona juhudi yako, nitakupa hela. Kwa akili yangu yote, mimi nina rafiki yangu, ni rafiki zangu wenye hela hapa mjini. Mimi wakina Gubira wale ni marafiki zangu sana. Hao wakina Gubira wenye hela ni marafiki zangu sana. Nikajua kumbe hawa jamaa wanataka kunipa hela. Kwa hiyo nikaamka na furaha kabisa, nikajua jamaa wanaweza kunipa nini? Hela. Sawa. Sasa nimekaa, imefika jioni sina hela. Kesho nimeamka sina hela. Nikarudi, Mungu, nimesikia sauti kwamba natakiwa nipate hela. Akasema sasa sasa napata wapi sasa? Mbona hawajaja? Maana mimi akili zangu nimeweka kwa nani? Kwa watu. Mbona hawajaja? Nikashangaa. Ndani mwangu nikaanza kucheka mwenyewe kwamba mtegemea mwanadamu amena tabia la kumbe hazitoki kwa mtu, hizi hazitoki kwa mtu. Naomba unisikilize pole pole. Mungu anatafuta akili, akili, akili ya mwanadamu ndio ya kwanza. Akasema sasa ulipopanga pale pana hela. Sema wapi? Ulipopanga pana hela. Pale ulipopanga? Pale pana hela nyingi tu. Nikaenda pale nikazunguka. Sasa nitapata wapi hela kwenye mazingira haya? Sasa nikaingia, jamaa alijenga pagala alifunika huko juu. Nikaingia mle kwenye pagala. Mungu akaniambia, huko huko ndio zima hela. Huko Akasema huko ni nyingi tu hela. Sasa nitafanyaje sasa? Mungu, hii ni pagala. Halafu unaniambia huko ndio mna hela kwenye pagala. Sasa itakuwaje? Nikamwambia mke wangu nakuja. Akasema mbona napika chakula? Akasema nakuja. Nimeambia umepaka na hela. Sasa nataka Mungu aniambie nachukuaje hela kwenye pagala. Akasema na wewe utachezika wewe. Nikamwambia ndio hivyo hivyo. Nikatoka nikachukua Biblia nikaenda kwenye mlima ule, ule mlima wa Wawija wa Roma ule. Akafikiri narudi, siku ya kwanza imeisha, siku ya pili imeisha. Nikaona akasema mume wangu aliniambia nenda kwenye mlima kule. Anaonekana.
Labda kuna kitu kimempata siku ya tatu, ya nne, ya tano, mimi ndo nakuja kupata majibu. Mungu ananiambia hivi, urudi nyumbani kwenu. Ukifika nyumbani kwenu kwenye shamba lako lile ukakodishe, usilime mwaka huu, ukalikodishe lile shamba. Baada ya kulikodisha ile hela usiitumie kama ambavyo hujatumia ile ya matofali. Uende moja kwa moja nitakao kuambia mimi, uende kwa huyo mtu na nitakwambia huyo mtu. Nikaenda nyumbani, nikafika, nikamwambia baba, nakodisha shamba langu. Akasema mwaka huu haulimi, utakula nini? Una watoto wewe? Nikamwambia yaani Mungu ameniambia tu nilikodishe. Nikakodisha shamba, nikarudi na shilingi 500,000 yangu. Nilipofika tu nyumbani, usiku wa kwanza kabisa nimelala. Ninaonyesha baba mmoja yuko pale Kisuize pale, ni mfugaji wa kuku. Naonyesha yule baba, yaani ana tukuku tudogo tudogo twingi twingi. Alafu akaniambia usinunue wale wakubwa wakubwa, kanunue kidogo kidogo tu. Nikaenda nikanunua. Niliponunua akasema upeleke kwenye ile pakala. Nikasema ala, kumbe lile pakala ndio hela ziko huku. Ndio nikaanza kupata akili. Akasema mwanangu, nahitaji akili yako itumie. Wewe sio wa kwenda kufanya kazi ngumu. Unajua Mungu alinikataza kabisa. Sio wa kwenda kufanya kazi ngumu uliokuwa unaifanya. Mimi sikukuumba hivyo wala sikukufanya hivyo. Mimi wewe nimekupa kutawala. Nikachukua nikaweka. Zilipofika huku kuinuka kidogo, nikajikuta mwenye nyumba na mimi tumeanza kuwa marafiki wa karibu. Yaani cheki utawala, unaweza kutawala kwa nyumba ya mwenzako. Tumekuwa marafiki wa karibu. Halafu bahati nzuri mwenzangu anaendesha magari haya mapipa. Kwa hiyo nikitaka pumba nampa tu hela, anaenda tipa jioni, pumba jioni. Nampa tu hela, anaenda masupu jioni. Nikaenda kwa mfumo huo, mfumo wa kwanza tu, ile ya kwanza tu. Nikawa kuku zikayumba yumba, zikayumba yumba, sikumpata mteja mwenye bei nzuri, nikauza, lakini nikawa nimepata kama milioni 1 kama na pointi. Mungu aliniambia sasa, umeziona hela nilizokuwa nakwambia ukachukue mle. Nahitaji uwe na akili. Hapo Mungu ndipo alipoanza kunitafutia kwenye mistari huu. Alisema mimi natafuta mawazo ya mwanadamu yaliyo sahihi ili niyatimize. Kwa kuwa mimi nilimfanya mwanadamu nikamweka kwenye bustani ya Eden. Kama nisingemweka kwenye bustani ya Eden, nisingepanda miti, ningemweka wakati ingali ni jangwa. Akaniambia kumbuka, kabla sijamfanya mwanadamu kumweka kwenye bustani ya Eden, dunia ilikuwa ni ukiwa tena utupu, ningemfanya pale penye baridi akakae. Lakini mimi ni Mungu ninayemtaka mwanadamu aishi vizuri. Kwa hiyo Mungu anakutaka wewe uishi vizuri. Hujanielewa bado? Yaani Mungu hafurahii wewe kuishi kwa kutembea kwa miguu. Yaani tunapotembea kwa miguu hivi, Mungu hafurahi. Yaani katika kitu kinachomchukiza Mungu ni umaskini wa binadamu. Anauchukia kupita kiwango. Kama hujui usifikiri kwamba kuwa maskini pengine ni utakatifu. Hapana. Shetani hatamani kabisa mwanadamu aishi kwa wema duniani, kwa sababu mahali hapa ni pa mwanadamu na utawala duniani ni wa mwanadamu, sio wa shetani. Na ndio maana shetani akiona mwenzako amefanikiwa, anataka kufanya wewe usifanikiwe, anasema hivi, unamwona huyu? Huyu ni Freemason, ni mchawi, ni mchawi, usifuatie wachawi hao. Unaenda kulima, unataka kulima mashamba 10. Hey, umeweka 10. Wachawi watakulogea. Usifikiri ni sentensi ya kwako, ni shetani. Haujanielewa jamani, watu hamjanielewa. Sentensi zote mbaya za matusi, za kukatisha tamaa ni za shetani, sio za Mungu. Mungu amuumba mwanadamu, amweke duniani, ampe na ardhi, alafu shetani atakachukua mazao yake kirahisi. Inawezekana? Basi Mungu anatakiwa hayupo. Kwenye mpango nilipoanza kufikiria hivi, Nilipokuwa nimemwambia mwenye nyumba wangu kwamba mimi ninahama, nimejenga chumba sebule, nimemaliza, ninahama. Akasema mbona ghafla? Nahama kwa sababu nimegundua kama ningekuwa kwangu kwa uwezo huu huu, niwe nyumbani kwangu kwenye mamlaka ya kwangu, ningefanya vizuri zaidi ya hapo. Mpango mwanadamu, Mungu anahitaji mpango. Anatafuta mawazo ya kwako wewe, anatafuta mawazo ya mwanadamu ayatimilize. Hatafuti habari za kwako, hatafuti uzuri wa sura, hatafuti weusi, hawatafuti wembamba, hawatafuti wanene, anatafuta akili. Wewe kamuuliza Yesu, kwa nini wakati unakufa kabla hujapigwa msalabani walikuvalisha nani ya miiba? Kamuuliza Yesu. Hujawahi kumuuliza? Nasema utamkuta wapi? Nenda chumbani kwako ukafunge. Alafu mtakutana, muulize tu. Muulize kwamba Yesu, wewe kwa nini wakati unakufa wakakugonga kwanza misumari alafu damu ikatoka? Unajua Wakristo wengi wanasema tu damu na nyama vilimtoka wakati wewe acha ujinga. Yesu anapopigwa msalabani, kila kitu kile kinafanyika, kila jambo lilokuwa linafanyika lilikuwa na maana. Yesu alikuwa anatakasa akili za wanadamu zilizokuwa na mgando, zilizoganda, alikuwa anatakasa. Damu yake ya kichwani ilimwagika ili kufungua akili za kwetu. Sasa ukikutana na Wakristo kanisani, unakutana na Wakristo yani wanatia huruma. Halafu yani tukisema wanatia huruma wewe, yani Mkristo wale. Jana nafikiri kuokoka yani kwa Mkristo yeye eti nikufanye hivi mikono. Anatembea anafanya hivi mikono. Yaani wakifanya sema waache tu, waache tu korofi, Mungu yupo. Wewe utakufa. Utakufa. Wana watakuua, watakumaliza. Yaani mtawala, yaani wale mimi wale na wadharau mimi nakutana tena mbele zao. Tena kama wako ajabu. Sasa jamani mnaendeleaje? Maana mimi ndio mfalme sasa. Jamani mnaendeleaje? Wazima nyie? Vipi? Na napenda kuwapa kazi wachawi. Hey, yaani hamjui tu. Na hata kusema hivi, mchawi mwingine nimemweka shambani kwangu analinda mahindi. Nimemwambia wewe nani chukua hela hizi. Kalinde mahindi. Sasa ndio wachawi, ndio watumwa wetu. Yaani wale ni watumwa wetu, wala msihangaike nao. Wale ni kama Mungu. Unajua wewe jana kama ningekujua, kesho ningekupa kazi mimi. Kesho tu ningeamka tu nikupe kazi. Kwa mfano saa hizi natafuta sana kijana wa kulisha nguruwe zangu. Kwa hiyo sasa ningepata mchawi tu nampa kazi ya kulisha nguruwe zangu. Maana kijana wangu ameshaondoka ameenda shule. Kwa hiyo natafuta sana kijana mwingine wa kulisha. Natafuta wale kwenye zile familia wanasema hawa watu ni wachawi. Sasa ndio wachawi. Wewe kijana naomba kijana kama naweza kumsaidia kazi hapa, basi nina kazi pale nyumbani kwangu. Haiwezekani. Mimi ndio mfalme. Na hata kama wako hapo wanajua kabisa mimi ndio mfalme. Sasa wafalme wanatembea kwa upole mbele yao. Yaani wanatembea wanaogopa wale nani wanatembea kama vile wamemfunga. Wewe mwambie jirani yako mimi ni mfalme. Hata unapoongea ongea kifalme falme. Yaani wewe hata ongea yako unaongea kama unatia huruma hivi. Mimi sitiagi huruma. Na ndio maana mimi nina maamuzi ya ajabu sana. Mimi maamuzi yangu ni magumu. Na ukiingia kwenye maamuzi yangu unaweza ukaumia. Ila maamuzi yangu mimi ni magumu. Kwa sababu mimi naona kabisa kwamba haiwezekani hawa watu wakaendelea kukaa hapa. Siku moja niko kwenye kanisa moja, wazee fulani eti bibi yako makanisa fulani wazee wanakaa kama huko na wengine wamekaa kama huko, alafu wengine wakakaa pale mbele. Alafu mimi nikawa nimekwenda nimetoka huko eti nimekaa kwenye kiti. Nikashangaa wazee wananiangalia angalia huko. Wanaangalia angalia hivi, nikawaambia mnisikilize sasa, mimi mfalme nimesimama. Sasa nyewe wengine kimya. Sasa haiwezi kama wafalme tukawa wengi. Lazima wafalme tu wachache. Na niliwaambia nyewe wazee kuanzia leo nikiona hubiri mimi sitaki kukaa huko, nataka kule. Kwa sababu wanakaa huko wanajificha, Wakati wa maombi wajifichie kwa huku. Huku kaa hapana, kaa kule, huku atabaki mchungaji. Walifikiri utani. Ndipo wasimama tu kesho viti kule. Wakasema kuna nini? Nikasema ibada ya leo tutaifanya, tunajifunza wote huku. Mimi wa huku siwaoni. Nataka ninaowaona huku. Mungu anatafuta akili. Kama unafikiria rahisi rahisi tu. Mimi na binti nyumbani. Niliingia kwenye chumba chake ghafla, hakujua kama anaingia. Nikaingia nimeingia kwenye chumba chake. Nikakuta chumba chake yani zingine nguo ziko hapa hapa mlangoni zinanipokea, zingine zimening'inia, zingine zimefanya hivi. Akasema nini? Akasema nini? Nini baba? Yaani nikasema hakika ukija kuachia kwa mke wako, mimi sio shahidi. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa nini? Nikamwambia hivi, Mungu anatafuta watu wenye akili, wenye mipangilio. Kwa chumba kama wamepiga mamwiki, wewe unaonekana kabisa hata kuandika kwako darasani unaandika vibaya. Akasema nini? Nikasema yani hata kila jambo unalofanya nina uhakika huna mpangilio wa mawazo kwenye akili, kwa sababu Mungu anahitaji mpangilio. Lazima upange, nitatoka hatua hii, baada ya hatua hii nitakwenda hapa, baada ya hapa nitakwenda hapa, baada ya hapa nitakwenda hapa, nitafanya moja mitatu. Kama huna mpangilio wa namna hiyo, wewe utaendelea, utakuwa unaona wenzako, maana utakuwa unapata 200, bado ukipata 1000, wewe utakuwa unaona 1000 unanunua mandazi, ukipata 5000 unaenda kununua kitimoto. Kumbe Mungu anataka uweke hiyo hela. Haujaona watu wengine asubuhi alinunua nyama, jioni ananunua kuku. Yaani yeye anafikiri kula sana sana. Wake duniani tunapita. Aliyekwambia duniani tunapita nani? Mimi nitakaa muda mrefu. Kama wewe unataka kufa haraka haraka, kufa. Yaani Mungu atulete huku duniani. Unajua kuna vitu vinachekeshaga. Wanyakyusa kama kuna Wanyakyusa huko. Yaani Wanyakyusa wakiimba wimbo mmoja mbaya. Mimi siupendi. Ni Mnyakyusa ila siutaki. Unajua ule wimbo anasema oh kabile nono Yesu. We! Yaani Yesu amechelewa kuja kuwachukua. Sasa nikwambie. Yesu ni mfalme kule mbinguni. Wewe mfalme wa dunia utaenda kukaa wapi? Twende pole pole. Wewe ni mfalme wa duniani. Yesu kule mbinguni na baba yake ni wafalme, wana vitu vyao vya enzi. Unataka kukaa bado kwenye ufalme wa watu na ubaki kule kule. Eh? Sisi ni wafalme wa huku, kwa hiyo tunataka tukae kwenye ufalme wetu wa huku. Mami si mbinguni haraka haraka, tukae kwenye ufalme wetu, tutaendelea na ufalme wetu mpaka Mungu atakaposema ufalme wako umeisha, tunasema sawa. Eh? Sasa mtu anataka kuwa haraka haraka. Mimi si. Moja ya kitu ambacho namwambia Mungu kufa, siwezi kufa haraka haraka mimi. Mnakimbilia wapi? Mimi nilimwambia baba yangu, mimi kama sio miaka 100 haikuisha hata 150 naweza nikafa. Baba wangu alinipinda mdomo kwa sababu naenda wapi? Naenda wapi? Naenda wapi? Lazima uwe na mipango. Mimi jirani yangu wakati nimejenga chumba sebule chumba na nafika pale, alisema hivi, yaani amekuja jirani yetu, yaani anawaambia majirani wake, amekuja jirani yetu ni maskini, amejenga chumba sebule chumba. Nikasema yes, ndio nawataka hawa. Sababu kesho lazima nimtumikishe. Mwenye kauli za hivi, kesho lazima nimtumikishe. Tukakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nikalima shamba, nilikuwa ni shamba ambalo liko karibu na upendo wako kabisa hivi. Alafu nikasema jirani, unakaa tu hapo, mbona singekuwa kwa tu hapa mahindi huko pembeni pembeni huko. Usiende haraka haraka. Mahindi pembeni pembeni, wakati unakwenda kwetu hapo na kwetu unapitiliza na huko. Miguu sipimi sana, miguu utajipimia mwenyewe. Akajikuta amekwetwa kwetwa amenipimia, nikasema okay, shilingi ngapi nimemlipa? Nikasema yes, hapa sasa mimi ndo mfalme sasa. Kesho tumekwenda tena kingine pa. Tukafika sehemu, nikafika kuku zilikuwa zinanisumbua, zilikuwa nyingi. Nikamwambia sasa shemu, nina shida moja hivi. Huyu jamaa sasa Na mimba. Kutumikisha yale maneno uliyonisema yale, lazima utumike kwangu. Mimi sikujibu, utatumika. Alafu wale waliowaambia watasema nani mtumwa na nani ni bosi. Yaani watasema wenyewe. Sitaji mimi nikawaambie, watakuja kusema. Lakini baada ya muda mfupi kabisa, nilikuwa naweka mashine zile za kusaga. Mume wake ana bodaboda. Nikawafuata wamekaa, jamaa, kuna shida moja, kuna mashine nimeagiza, nataka unisaidie kuibeba. Sawa. Na tunaipeleka sehemu fulani. Akasema wapi? Eneo fulani. Akasema ni mbali kule. Mafuta. Nikasema kwani mafuta niweke ya shilingi ngapi? Sasa mafuta bana, mafuta. Nikasema twende sheli. Tumefika sheli. Nikasema we jaza mafuta uteki. Maana huyu ndio walisema na mke wake. Jaza mafuta teki. Wakajaza. Nikamwambia kwenda na kurudi ni shilingi ngapi? Brother, sasa yani utakayonipa. Hapo umenipa mtaji mkubwa kabisa utakayonipa. Sawa, haina shida. Akapeleka mashine, kaenda huko, nikasema utakaa pale pana mafundi, kwa hiyo utakaa kidogo na leo na kulipa mimi mwenyewe. Pale kuna mafundi, fundi lazima anataka kuitengeneza hiyo mashine, karudi nayo huko wapi? Mjini. Akaenda wakakaa mpaka jioni. Jioni ikafika 10,000. Ikawa heshima kwangu kuanzia siku hiyo. Usiende haraka haraka, pole pole. Mungu wetu ni wa taratibu. Ukiona mtu anapata hela za haraka haraka, unajua upande ule. Sisi upande wa kwetu Mungu wetu ni wa taratibu, taratibu, pole pole, pole pole, pole pole. Wakati mjomba wangu namwambia kwamba nitakununulia gari miaka mitatu inayokuja, inakununulia gari unayohitaji. Si ulisema unahitaji kilikuu eh? Ningojelee miaka mitatu. Alisema mjomba, wewe yani hata hela ya kula hauna. Unasema utaninunulia mimi gari. Nikamwambia ngojelea miaka mitatu. Mimi mwenzako siendi na haraka haraka. Ngojea miaka mitatu natafuta gari nitakupa tu. Siku ya siku nikapiga simu. Uko wapi? Mimi hapo niko Makete. Mnafanya nini huku? Kuna rafiki yangu tulisomaga naye chuo. Sasa kwao na nini kuna kwao, nikasema umekuwa mtumwa. Akasema tunatembea tu. Nikasema mimi nahitaji watumwa. Basi umekuwa umekuja kwangu. Haya, njoo nyumbani kwangu. Kama una nauli nikupe mzigo wako. Mzigo gani hapo? Wewe ndio tuna nauli, mje na wewe rafiki yako. Hatuna nauli. Nikamwambia ngojeni siku mbili niwatumie nauli. Katumia nauli. Mpango ni pole pole. Nataka kuwaingiza, nikaa nataka kwa sababu wale wajomba zangu walikuwa wagumu sana kuingia kwenye mfumo wa kufikiri kwangu. Ni kila ninalowaambia walikuwa wanabisha. Nataka kuwaingiza, wataingiaje hawa? Wanataka magari na kutembea tembea kwa starehe. Lazima nitafute kitu wanachohitaji, alafu niwape wajikute wao wanatumika kwangu bila kufikiria. Nilipompa gari akasema sasa ngo utafanya nini? Nikamwambia hamna jambo cha kufanya. Ila pale kwa babu, si unajua nimefuga pale. Pale kwa babu anahitaji nyumba na nini na kwa hiyo gari nilitamani sana itumike pale ili babu pale aendelee kunania. Sasa wewe mbona unatembea kwa mguu alafu unanunulia sisi gari? Nasema mimi gari langu saizi ya gari langu halijafika bado. Yaani hajui kwamba mwenzake ninaona mbele kabisa. Yeye hana ajira. Mimi najua kabisa yeye hawezi kupata ajira kwa kipindi hiki kwa masomo, kwa vitu alivyosomea. Lakini yeye anaishi mimi. Jamani, anaishi pole pole na mimi mpango wangu hivyo ndio natembea kwenye mpango wangu pole pole. Pole pole anaishi, anasema vipi? Pole pole. Mwaka jana nilikuwa ninaenda Brela kusajili, nataka kuanzisha nani ya kutengeneza unga. Mwambia hapo nimetoka Brela. Sasa tunahitaji, kwa kuwa ile mashine tumeifunga, nataka tuanze kupaki unga. Kwa miaka yote yako wewe unapambana tu kwa ajili ya kwetu sisi. Nikasema yaani nyinyi mkifika kuwa na hela, hizo hela zitageuka zitakuja kwangu. Hoja yangu mimi natamani kushika, yaani umeona akina mwanauza huyu, natamani niuze vyakula kama wanavyouza hao. Unaposema tajiri, na mimi kuna siku nitakuwa tajiri.
Lakini hauwezi ukafika tu haraka haraka. Yaani huwezi ukafika haraka haraka. Ukiwa na haraka haraka hufiki. Maana wakati unatembea, wenzako wanatembelea kuuza, unaona kuna mtu ananunua gari, unaona sina, lakini na mimi na hela ya kufikia hapo. Lakini na mimi na uwezo wa kufikia pale. Huwezi ukafika pale bila kuwa na mpango huku. Mimi nyumba naishi ya kawaida kabisa. Ya kawaida kabisa. Mwaka jana wakati najenga godown nyumbani, baba alikuwa anashangaa. Unajengaje godown hauna nyumba nzuri ya kukaa nyumbani kwako? Haelewi mimi mpango wangu ninajenga ninatengeneza nini? Kwa sababu najua kabisa kiwanda nataka kutengeneza lazima niwe na godown mahali pa kutunza mzigo. Nimechukua miaka hii mitatu, nimenunua kiwanja, nimeanza kujenga godown, nimemaliza godown mwezi wa 6 ndio nilikuwa namalizia. Na lenyewe bado haijamaliziwa finishing vizuri, bado madirisha nimeacha kama hivyo. Lakini nimetengeneza floor kwa sababu wale jamaa waliniambia niwe na floor nzuri ili pawe sehemu nzuri nipake na chokaa kwenye ukuta. Lazima uende pole pole. Usifike sehemu ukawa na haraka haraka. Shida ya Wakristo wamesikia huko na yale Makristo, kuna Makristo mengine hapo yamedanganya Wakristo wetu kwa haraka haraka. Anasema mie anaenda kanisani, watu wamekaa kanisani. Yaani mimi nasema hivi, Wakristo wana akili timamu hao. Hao wangekuwa na akili natamani nikawatandike viboko. Yesu hayuko hivyo. Eti mtapokea magari na wao wanasema I receive. Yaani Wajapani wakae watengeneze magari yao, halafu wapeleke, halafu wewe I receive kirahisi tu umepata gari. Haya, sawa. Sawa. Hata Yesu alipokuja duniani jamani, angefanya muujiza kwa kila mmoja, alifanya kwa wachache tu. Miujiza ya Yesu iko 13 tu. Yaani Biblia ukisoma yote ya Agano Jipya yote miujiza ni 13 tu. Ina maana walikuwa watu wangapi? 13. Hao wengine. Kwa hiyo Yesu alikuja huku duniani kwa watu 13. Lazima uanze kuwa na akili timamu. Akili timamu. Mabinti zangu, akili timamu. Akili. Akili. Unajua kuna hapa mabinti hapa anataka aolewe na mwanaume ambaye ana hela. Alafu muulize wewe una shilingi ngapi? Wewe una shilingi ngapi? Hata wewe unaweza kupata hela. Hata wewe unaweza ukazipata ukiwa tu na mipangilio. Mimi mjomba wangu mmoja ndo nampenda yule, sijui atakuwa kama nani nimempenda. Unajua nimempenda kule. Mimi nimesomesha wajomba zangu kwa muda mfupi, karibuni 6 hivi. Wa kiume watatu. Mmoja wa dada zangu wawili wa dada zangu mkubwa, mwingine wa dada ninayemfuata mimi. Katika wale mmoja alisoma hapa Miangalua hapa. Alipata wale. Akasema anko, mimi siendi form 5. Unajua nilimchukia. Nikasema yaani mimi nahangaika hivi. Nashinda porini. Nalima mahindi ili kwa soko mwanangu. Alafu nakuja kunikatisha tu kirahisi kwamba wewe uende form 5. Kwa nini? Nikaanza kulia. Akasema anko nyamaza. Nimejaribu kuchunguza waliotoka chuo kikuu, waliokwenda form 5. Nikiwachunguza akili zao, naona na mimi nikienda nitakuwa kama wao. Nikienda nini? Yaani mtu anatoka kule baba, anachati tu kwenye simu ndio alichojifunza. Sasa ina maana mimi niende nije nichati. Nikasema sio hivyo. Akasema twende. Akanishika mkono, twende. Twende kwenye chumba cha Elisa. Akasema twende. Akasema njoo. Tujifiche. Umemwona? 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 Akasema nimemwona. Akasema twende kwa haraka. Akasema ndo hajamaliza huyo. Angalia. Toka asubuhi mimi nafagia, nimeenda shambani, nimetoka wapi? Hata kuchemsha chai tu, bibi hajana chai hapa. Anataka tu msomi. Sasa.
Naogopa kwenda, nikawa kama hawa. Nikamchukia. Alisema hiyo ninachokuomba, nipe shilingi 300,000. Yaani ukinipa 300,000, nikifeli nitaenda form 5. Yaani kama nimefeli kwenye hilo, na nataka kufanya, naenda form 5. Nikasema nataka kufanya nini? Akasema hapa nyumbani tunaacha mabaki ya chakula kila siku. Nimepiga hesabu, ningekuwa na nguruwe mmoja sasa hivi ningekuwa nimezalisha hata nguruwe 7. Kwa sababu mabaki tunayobakiza hapa ya chakula nyumbani ya kutosha kumlisha nguruwe. Sina sababu ya kutafuta pumba. Akili nikaanza kushtuka, huyu anaweza akawa mafahamu. Akasema sasa wewe, nikamwita mke wangu, wewe, umpe 300,000 huyu jamaa. Mimi mtunza hazina wangu ni mke wangu. Huyu jamaa mpe 300,000 nahitaji. Tumwangalie mwaka huu mmoja. Mwaka uliofuata mimi nikaenda tu kama vile sijui chochote kinachokwenda. Nikapita nyumbani, cha kwanza kabisa nikupita kwenye banda. Nikakuta zile nguruwe zake zinafukua ardhi. Yaani vitoto vimemshinda vinafukua ardhi. Nikagundua, nikasema sasa wewe una mpango gani sasa na vitoto vinafukua ardhi hivi? Si vinaharibu watu, si wataua? Akasema angu hapa naona aibu kukwambia, ila natamani sana kukujengea banda. Nimechora, njoo uone. Nikakuta amechora banda, amechora. Nikasema sasa wewe unafikiri utaipata wapi hii hela? Wewe hapa utaipata wapi hii hela? Akasema yaani hapa kwa hata nikijenga mabanda mawili. Yaani hata mkinisaidia mabanda mawili. Nikamtafuta mamake mdogo yuko Tunduma hapa, nikasema sasa hapa sitasema. Nikaenda nikamwambia bwana, kuna kichwa kiko nyumbani, tunatakiwa tukisipota kidogo tu. Yaani tukigusa tu imetoka sisi. Akasema kivipi? Nikasema naona picha hizi. Ni nguruwe. Nilimpa shilingi 300,000 tu. Alinunua nguruwe mawili wa kisasa. Hizi ni nguruwe kubwa kabisa. Kwa huyu ni tajiri. Sasa hata mimi mwenyewe. Kwa hiyo tulichofanya tukamwambia hivi, tafuta fundi. Uko na mfokea, tafuta fundi. Ulikataa kwenda shule, unahangaika hangaika, tafuta fundi. Akatafuta fundi, akaanza kumjengea yale mabanda. Alipojenga tu mabanda yamekamilika. Nikamwambia pumba ili nguruwe hao wale mwaka mzima wanahitaji shilingi ngapi? Sema. Akasema, akapiga hesabu. Mimi nikachukua mahindi nikauza, nikanunua pumba. Nikasema pumba nakuletea. Sawa, nikapeleka pumba. Kaka yake sana gari, nikamwambia wewe beba pumba, hizo pumba ndio ununue, ubebe pumba upeleke kule kwa nani? Kwa Ushindi. Ina maana mimi nguruwe zake nimpelekee mimi Ushindi? Nikasema wewe kazi yako ni kuendesha gari. Kazi ya Ushindi ni kufuga nguruwe. Si ndio tofauti hizo? Wewe beba pumba peleka. Akapeleka pumba. Walipokula mwaka mmoja, nikakaa naye nikataka nijue anataka kwenda shule, baada ya hapo anataka kufanyaje? Akasema anko, nachokiona natamani nipate ardhi kubwa ambayo naweza nikaweka kuku na manguruwe na vitu vingine na ng'ombe. Huyu ni bonge la tajiri. Bahati nzuri mama yake alikuwa na ardhi. Mama yake marehemu aliacha ardhi. Nikamwambia twende. Umeona kutoka kule mpaka kuja hivi kuja hivi. Hili ni eneo lenu, hatukuwaonyesha mlikuwa wadogo. Mama yenu wakati kabla hajafa alinunua hii ardhi. Kwa hiyo hii ardhi ni ya kwenu. Kwa hiyo fanya chochote utakachofanya hapa. Ila kaka yako usifanye nini? Usimwambie. Akaenda akafuga akafuga akafuga, akasema anko, huku soko ni pembeni. Ninafuga kuku lakini nauza kwa bei ya chini sana. Kuna watu ambao nawasiliana nao hapa. Wakija mara moja, wakirudi wananichelewesha. Utakuta kwamba wamekaa miezi mitatu nachelewa. Kwa hiyo natamani nipate sehemu nzuri, kama ningekuwa Mbeya au Mbarali ile. Nikamwambia haya, twende Mbarali. Baba yangu mimi alianzia maisha Mbarali. Nikamwambia yaani Mbarali nakusema tuna ardhi, twende. Tukafika Mbarali, nikamkabidhi ardhi. Ninapozungumza leo hivi ninapozungumza, ameanza lunch ya kuku Pwani tunapozungumza, lakini alianza pole pole kutoka 300,000, ana lunch ya kuku Pwani. Hata mimi mwenyewe sina hela, naomba hela kwake.
Ya mtu ndio yenye kila kitu. Yaani akili ya mtu ina kila kitu. Sasa mimi yule ndio nimeanza jana, nimeanza kumuuzia watu. Unajua kwa nini nimejenga ile ghala nyumbani? Unajua kwa nini nifanya hivi? Nimeona soko liko sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani la unga. Kwa hiyo mimi shida yangu sasa hivi nimeanza kukusanya hela ya kununua traki. Sasa, anko, traki ni shilingi ngapi? Nikamwambia hata mimi bei yake sijui, ila tu nimeanza kukusanya hela. Akasema sasa anko, ina maana tuungane. Tuna traki. Traki hilo hiyo linabeba punda, linabeba unga. Unaona hiyo? Lazima uende polepole. Wameanza kuingia kwenye nini? Kwenye mfumo na utaka mimi. Kwa hiyo hapo nitakuwa na watu wangapi? Kwani duniani raha ni nini? Si ni kumiliki na kutawala tu basi. Ndio raha ya mwanadamu. Haya, mimi nitakuwa sasa Dodoma napeleka unga, Dar es Salaam napeleka unga, Kyela napeleka unga, mazingira ambayo hayana unga, Chunya huko napeleka unga, Mwanza napeleka unga. Wote hapo nitakuwa na majenzi. Hao wote watakuwa watumwa wangu. Hujaona kama mimi ni mfalme duniani? Hela sio kitu. Yaani kuwa na hela kuweka nyumbani kwako hazina faida. Ili kuwa na hela lazima umiliki wako utawale. Wao chini yako ndio faida basi. Ya dunia ndio raha ya duniani. Ukipita wanasema bosi amepita. Basi ndio hiyo. Lakini katika mfumo halisi lazima uanze kichwani, na ndio maana Mungu hapa nani anamfundisha Suleiman, anamfundisha mtoto wake. Anasema mwanangu, mshike sana Mungu wa baba yako. Anasema kwa nini? Kwa sababu Mungu tafuta mawazo ya fikra.